Tukirejea katika mada yetu ya hii leo, nataka tu kumpatia nafasi John Wanyama aweze tu kutueleza hali iko vipi kuhusiana na hamasisho katika kaunti ya Uasin Gishu. Wanyama.
Naam, Mashirima, swala hili ni swala nyeti, swala ambalo ni kisunzi kwa Wakenya sasa, swala la saratani. Na hii leo tukizungumzia swala hili la saratani ya matiti, ni kwamba kaunti ya Uasin Gishu pia imeshuhudia visa hivi, ambapo madaktari wanasema kwamba visa hivi vimeanza kupanda kila siku na imekuwa wasiwasi, kwani wale ambao watu ambao wanaathirika na ugonjwa huu ni wa umri mdogo sana, ambao hata hawajaanza maisha pengine ya kuanza kupata watoto. Kwa hivyo madaktari, tuna yule ambaye ni mgonjwa ambaye aliweza kupona, si mgonjwa samahani, aliweza kutibiwa akaweza kupona, na vile tuko hapa hii ni hospitali pale ambapo aliweza kutibiwa, hospitali hii ya Alexandria. Pengine tuzungumze naye tuweze kupata tuhisia yeye aliendeleaje na matibabu yake na kufikia sasa unajisikia namna gani? Pengine tuanze kwa jina lako.
Jina langu naitwa Valentine Chirchir, nafundisha University of Eldoret na sikuwa mgonjwa, nilienda tu kufanya mammogram because I thought at my age I needed to do one, and that's when a small lump was discovered. So nikaenda biopsy, nikafanyiwa hiyo biopsy, baadaye hiyo lump ikatolewa, baadaye ikagunduliwa kumbe ilikuwa cancerous. Sasa nikakuja nikatolewa matiti, alafu nikatibiwa na chemo na nikatibiwa na radio na sasa nimepona.
Umepona. Na nani alikupasha habari? Uliipataje habari?
Habari nilisoma hiyo ripoti ya daktari nikiwa njiani kabla sijarudi kwa daktari, na nikajua kuna jambo hapo ambalo si nzuri, but nilikuwa bado natarajia haitakuwa cancer, but given historia ya familia yangu, kumekuwa na breast cancer kwa upande wa baba yangu, kwa shangazi moja, na pia kwa upande wa mama yangu tulipoteza one of my first cousins to breast cancer, and she was still very young also, younger than me actually.
Naam. Na pengine kutolewa na kukatwa kwa titi moja inakufanya unahisi namna gani? Uko sawa ukitembea? Unahisi upande moja pengine umelemaa, na pengine ni uamuzi gani unatarajia kufanya?
Kutolewa kwangu mimi nilikuwa na matiti kubwa, so ni wale watu tunaita top heavy. So kutolewa kwa hiyo moja kuna vile ili affect afya yangu, kwa sababu hata hii mkono wa kushoto haijapata ile nguvu kama ya zamani. So there are some things I can't do now that I used to do. Imagine something as simple as rolling chapatis, I don't do that now. But and I also don't lift heavy loads with it. Saa zingine inafura, inaitwa lymphedema, lakini yangu kufura haijafura sana. Nimeona watu wengine imefura sana, lakini yangu haijafura sana. Hii ingine sasa, kwa sababu niko mzito upande moja, inaniumiza kwa mgongo. It's affecting my lower back. So I might have to go for another surgery just to remove this other one. Plus wamesema pia ukiwa na titi moja imebaki, saa zingine huwa inaweza increase the risk of recurrence. So we are still discussing with the daktari, but I might have to do it just for my lower back also.
Na pengine vile ulienda kwa matibabu mara ya kwanza, kwa sababu tumeweza kusikia hapa mjini Eldoret kwamba wagonjwa wengi wa saratani wanaenda kwa matibabu, lakini hawaambiwi hasa mapema kama ni saratani. Wewe uliaienda ukapimwa ukaambiwa moja kwa moja kwamba ni saratani, ama ulifanya uchunguzi kwa mara ya pili?
Yangu naweza sema ilikuwa mara ya kwanza, kwa sababu nilipofanyiwa hiyo mammogram ikaonyeshwa kuna lump na kuna lump imekaa highly suspicious of malignancy, lakini wakasema niende biopsy. Hiyo biopsy sasa ni kutoa some material from that lump ndio wapeleke waone kama ni cancer. Sasa results ya biopsy iliporudi wakasema si cancer. So daktari akasema basi tutoe hii lump tuone ni nini. Baada ya kutolewa hiyo lump na kupelekwa kwa lab kufanyiwa uchunguzi tena, ikaonekana ni cancer na ilikuwa imefika some of my lymph nodes, although ilikuwa bado iko kwa matiti, lakini ilikuwa ime affect some of my lymph nodes. So ikabidi sasa nitolewe Hiyo titi.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana. Mashirima, tunaarifiwa kwamba tuende kwa Martin Munene, lakini kabla hatujaenda tuna daktari hapa, daktari ambaye ana swala ambalo ni nyeti tu, swala la matibabu, kwamba kuna dawa ambayo inasemekana ni ya saratani lakini si ya hali nzuri ya kuweza kutibu wale watu wa saratani. Daktari, ni vipi?
Asante Bwana Wanyama, ninashukuru. Saratani ya matiti imekithiri katika nchi yetu, hasa sehemu ambayo tunafanya kazi ya Western Kenya. Ni ugonjwa ambao tumeona ukijulikana mapema, na mara nyingi tunaanzisha matibabu kwa wagonjwa baada ya upasuaji ama kabla ya upasuaji, huwa tunaanzisha yale matibabu tunaita chemotherapy, madawa ambayo tunapeana kupitia kwa mizizi ama tembe. Lakini kwa mshangao, lately tumeweza kuangalia wagonjwa ambao tungetarajia kuwa wanaweza tibiwa na waweze kupona kulingana na data, kulingana na statistics, kulingana na research ambayo ina guide our treatment. Tumeshuhudia kuwa wagonjwa hawa mara nyingi baada ya miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2, ugonjwa ule unarudi. Na tumekuwa na tashwishi kidogo kuhusu madawa ambayo tunatumia. Tungependa ikiwezekana Pharmacy and Poisons Board ama regulatory bodies wahakikishe kuwa yale madawa ambayo yanakuwa imported kutumia kutibu wagonjwa wa saratani yakuwe madawa original ikiwezekana, na ikuwe ni madawa ambayo imekuwa tested and proven kuwa inafanya kazi, because we suspect there could be some fake drugs which are imported, and as doctors we could not know. We would just prescribe these drugs, na kwa bahati mbaya mgonjwa ndio ataumia.
Naam. Naam, daktari, tunaarifiwa kwamba hatuna muda, tungependa kuendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na masuala haya, lakini vile mmeweza kusikia kutoka kwa aliyekuwa mgonjwa wa saratani ameweza kupona na daktari, ni kwamba tatizo hili linaendelea kuwa.
Naam, asante sana John Wanyama, ilhali hatujaweza tu kupata kauli yako ya mwisho hapo kutokana na hitilafu ya kimitambo, hatukusikii vizuri, lakini tunapumzika kidogo. Tutakaporejea tutakuwa tunaelekea kwa Martin Munene ambaye yuko Nyeri na kikundi cha kina mama waweze kutueleza tu wanachukua hatua gani kuhusiana na hamasisho.